Tusomee waraka Yohana wa kwanza
Read for us 1 John
3 uanze 1 kuendelea hapo.
3, verse 1 downwards.
Tuko hapa si kwa sababu ya bahati, maana tulichaguliwa kuwa wana, na ndivyo ilivyo.
We are here not by chance, because we are chosen to be the children. And that's how it is.
Maana Kristo alikuja chini ya jua, ijapokuwa tu wenye dhambi, yeye akaja chini ya jua ili kila ambacho kimetutenganisha na Mungu yeye akiondoe ni dhambi, aturegeshee uhusiano na Mungu
Because Christ came under the sun. Though we were sinners, he came under the sun, that whatever separated you, that he may take away that is sin, and restore the reconciliation to God
ambao shetani alikuwa ameuvunja kwa sababu ya dhambi.
that the devil had broken down because of sin.
Bwana Yesu akaja
The Lord Jesus came, okay,
aturegeshee kule kuwa wana
and restore us back to being childhood
kwa kuiondoa hatia ya dhambi
in taking away the handwriting of ordinances
ambayo shetani alikuwa ameifanya imeandikwa kutushtaki mbele za Mungu.
that the devil wrote to accuse us before God.
Yeye Yesu akaja chini ya jua akaifuta na kuigongomea msalabani
Jesus came under the sun and remitted and nailed on the cross
ili tuhesabiwe kuwa wana.
that we may be counted to be children.
Na ndivyo ilivyo,
And that is how it is.
ndivyo anavyosema.
That's how it says.
Tusomee.
Read for us.
Ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye.
Basi.
Behold, what manner of love the Father hath bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore, the world knoweth us not, because it knew him not.
Basi
That is it.